Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Geita Bi Juliana Kusigwa ametoa ufafanuzi huo wakati akitoa tathmini ya mafanikio hayo, akidai hatua hiyo ndiyo iliyousukuma uongozi wa shule hiyo kujenga jiko la muda kwa ajili ya kupikia chakula cha shule wakati mchakato wa ujenzi wa jiko la kudumu ukiendelea.
Tangu kuanza kwa chakula shuleni, ufaulu umeongezeka sana kwa kiwango kikubwa. Hata swala la uandikishaji limeongezeka kwa kiasi kikubwa. Nazungumzia kwa madarasa mitihani darasa la 4 pamoja na darasa la 7, yani ufaulu umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hilo kwa kweli tunaipongeza serikali. Lakini pia hata wanafunzi wengine kwa madarasa mengine ambayo sio ya mtihani wameanza kujitokeza kwa kushirikiana na wazazi na viongozi wa mitaa katika kuhakikisha kwamba wanafunzi tunashirikiana nao kikamilifu wanapata chakula shuleni. Baada ya kuona kwamba wazazi wana mwitikio mkubwa, tuliona kwamba tutengeneze jiko la muda ambalo linatusaidia katika kuweza kufanya maandalizi ya awali kwa ajili ya kuandaa chakula cha watoto wetu. Lakini tunamshukuru Mungu, tunawashukuru pia na viongozi wa serikali kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujenga jiko la kisasa.
Mwalimu Beatrice Kazimoto wa kitengo cha afya cha shule hiyo anataja baadhi ya mafanikio yaliyopatikana, huku Emmanuel Karwanizi, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo, naye akipongeza juhudi za serikali na wadau.
Viongozi wa mitaa kwa juhudi walizozionyesha kwa kuhamasisha wazazi kwa ajili ya kuweza kupata chakula kwa wanafunzi wetu pale shuleni. Kutokana na upatikanaji wa chakula pale shuleni, wanafunzi wengi wamekuwa wakihudhuria shuleni na tumepunguza kiasi kikubwa cha utoro mashuleni.
Shukuru Mheshimiwa Mbunge Constantine Kanyasu ambaye ameendelea kutusaidia sana katika shule yetu ya msingi Geita. Kupitia mfuko wa jimbo alipatia shilingi milioni 7 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa ofisi ya walimu. Mgeni rasmi ndugu Jumanne Mtafuni kupitia sherehe ya mahafali ya darasa la 7 mwaka huu amejitokeza na amekuwa tayari kutusapoti kwenye upande wa maboresho ya jiko na ameshaonyesha nia tayari na hatua za awali zimeshaanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata jiko zuri na la kisasa.
Ufafanuzi huu umekuja siku chache baada ya mdau wa elimu mchimba dhahabu Jumanne Yusuf Mtafuni wakati wa mahafali ya 51 kwa wahitimu watarajiwa wa darasa la 7 wa shule hiyo alipojitokeza kuunga mkono juhudi za serikali ikiwemo kuahidi kusaidia kujenga jiko la kudumu kwa shule hiyo.
Wanafunzi anapopata chakula akiwa shuleni, hata akili inakuwa active, anakwenda darasani anafanya vizuri kwa sababu ameshiba, lakini akiwa na njaa hawezi kufanya vizuri. Hata mtu mzima ukiwa hujakula chakula huwezi kufanya kazi vizuri.